Kristo tumaini letu. Mimi ndio huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, japo ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini mimi hatakufa kabisa milele. Yesu anamuuliza Martha, je, unasadiki hayo? Haya maneno ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alimwambia Martha, na wakati ule Martha kaka yake mpenzi Lazaro alikuwa amelala kaburini, na yeye alikuwa amemkimbilia Yesu. Ni maneno hayo, ni swali hilo ambalo nimelijiuliza mara nyingi katika siku hizi mbili. Je, KILAINI unasadiki hayo kwamba yeye ndiye uzima, naye amwaminie japo atakufa atakuwa anaishi, naye aishie na kumwamini hatakufa kabisa milele. Na haya ndiyo maneno anatuambia sisi sote wakati mpendwa wetu Padre Asterius Mutegeki amelala hapa kanisani, hajitingishi tena. Hayo ndiyo maneno ya matumaini. Hayo ndiyo maneno ya Kristo mfufuka, na ndio ujumbe wetu sote wakati huu tunapotafakari fumbo la kifo, tunapohuzunika katika hiki kifo. Hili ndilo swali ambalo limeulizwa karne hadi karne. Hata na Wayahudi walijiuliza sana swali hili. Je, kwa nini? Kwa nini watu wanafariki tena wakiwa wachanga namna hii, wakiwa vijana tayari kwa kazi? Kwa nini? Ndipo waliandika katika kitabu cha Joshua bin Sira wakisema, mwenye haki hata kama amekufa kabla ya wakati wake atastarehe. Huyu alionekana kama amempendeza Mungu, akapendwa naye, akachukuliwa. Huyo alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi. Hili nimelisoma na nikajiuliza, huyu Asterius katika kipindi hiki cha umri wa Yesu miaka 33, Bwana ameona kwamba anafaa na amchukue, kwa sababu Mungu alituweka humu duniani kama mapito. Alituweka humu duniani sio kama mahali pa kukaa milele, bali yeye anachuma tunda lake kwa wakati wake. Kaanza kujiuliza, bila shaka Mungu ameona kwamba huyu Padre Asterius kijana wetu, ingawa bado ni mdogo, ingawa bado tulimtegemea, ingawa bado tulikuwa na mipango mingi kwa ajili yake, amekamilisha safari yake, amekamilisha muda wake, na Mungu amechukua kilicho chake. Inahitaji imani kubwa, inahitaji imani kubwa. Inakuwa rahisi unapokuwa unahubiri kwa wengine, umekwenda kwa msiba unahubiri, lakini unapokuwa wa kwako maswali yanakuwa mengi, unajiuliza maswali mengi. Hivyo kifo cha mtoto wetu Padre Asterius kimetushutusha sana sisi sote, sio tu kwa sababu ya umri wake kuwa mdogo, lakini hasa kwa sababu ndipo alikuwa amepikwa vizuri na ameiva na anaanza kazi yake aliyojitayarisha nayo kwa miaka 17. Sisi hatuwezi kubisha, kama asemavyo vile vile kitabu hicho hicho, kwa kuwa Mungu amemjaribu na kuona kwamba anastahili, kama dhahabu katika tanuru alimjaribu.
Na akamkubali mithili ya kafara. Tunamshukuru kwa zawadi hii. Tunawashukuru wazazi Dawinchi na Magnus. Mmemlea vizuri mtoto wenu huyu tangu utoto. Alikulia katika mazingira ya imani na utauwa, mazingira ya dini na ya sala, na akayakubali na akayaishi hivyo hivyo, na maisha yake yakawa maisha ya utauwa, yakawa maisha ya kanisa, akifuata katika nyayo za wazazi. Alipofika miaka 14 mkamkabidhi kwetu tumlee pamoja. Alipoingia katika seminari ya Rutabo mwaka na tukamlea pamoja mpaka alipofika kidato cha 6 mwaka 2014, tukiona kwamba ni kijana mzuri, mpenda watu, mwenye mwelekeo, na tukawaomba mtukabidhi huyu mtoto awe wa kwetu. Mwaka 2014 tukamchukua, tukamlea, tukamuunda, tukamtengeneza ili aweze kuja kufanya kazi ya Bwana. Tulimpitisha katika sehemu mbalimbali, Kemondo, Mtungamo, Kiparapara Tabora, na kote alikokwenda alifanya vizuri sana, kwa sababu alikuwa ameundwa vizuri tangu yuko mdogo. Alikuwa ameundwa vizuri tangu yuko mdogo. Na akarudi tena tukampeleka Ihungo, na hapo akafanya vizuri. Na hapo akafanya vizuri, na kila mmoja akaona kwamba anastahili. Baba Askofu Desiderius Rwoma tarehe 25 Januari mwaka jana, sio mbali, 2022 akamwekea mikono akawa shemasi, ambayo ni hatua kubwa sana ambayo ukishaivuka ni vigumu sana kurudi nyuma. Ni vigumu sana kurudi nyuma. Lakini hakuwa na wasiwasi, ilikuwa ni furaha, kwa sababu kijana wetu alikuwa anapendeza kwa matendo yake, kwa mwenendo wake, kwa maisha yake. Na tarehe 2 Julai mwaka jana, kati ya furaha na vigeregere, mimi mwenyewe nilimwekea mikono, akawa kuhani wa Bwana milele kwa mithali ya Melkisedeki. Mpendwa kijana Padre Asterius, wewe uwe unaishi kati yetu au uwe umelala mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe ni kuhani milele. Wewe ni kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Umewekewa mikono, umeteuliwa, umeitwa kwa sababu ulijitoa kwa Bwana. Padre Asterius tangu akiwa mwaka wa kichungaji alishika wadhifa wa ukuhani kwa moyo wake wote. Alishika wadhifa wa ukuhani kwa moyo wake wote. Tulimweka pale Ihungo, nyumba ya malezi chaplaincy kwa ajili ya vijana wa shule za sekondari na vyuo, pamoja na vijana wafanyakazi viwawa, na alifanya kazi nzuri sana.
Na alifanya kazi nzuri sana. Hata baada ya kuwa shemasi tukamrudisha pale. Nilikuwa natazama kwenye mitandao ya vijana wa Viwawa, jimbo la Bukoba, wakichangishana pesa ili waweze kuja kumwaga mlezi wao, wakipeana pole, wakilia kwa sababu ya mlezi wao. Padre Rwamugira amekuja na vijana wa Ihungo ambao ni kati ya wale wengi ambao wamewalea katika mwaka huo mmoja, lakini alikuwa na kipaji hicho, na kipaji hicho amekitumia na akatuonyesha uwezo wake, kiasi kwamba baada ya upadirisho, kwa karama aliyoionyesha tukampeleka Ngarama, sio kwa kubahatisha, kwa sababu Ngarama licha ya kazi za kichungaji kuna shule ya msingi, kuna shule ya sekondari, ili aendelee kulea vijana wetu, ili aendelee kufanya kazi ya kitume, ili aendelee kuonyesha ule mfano wa maisha yake. Asante sana Padre Asterius kwa kazi kubwa uliyoifanya. Na tulipoanzisha sekondari pale Ishozi, tukaona tumtafute nani atakayeweza kusimamia sio tu kufanya kazi ya kichungaji, bali kusimamia ile shule, hasa kwa upande wa fedha na mali na uongozi. Alikuwa kijana sana, alikuwa hajafikisha mwaka mmoja wa upadre, lakini tukampa majukumu hayo makubwa yasiyo tu kuwa padre msaidizi, lakini vile vile kusimamia ile shule ya sekondari. Na alikuwa anafanya vizuri, anasimamia pesa, anasimamia rasilimali, anasimamia maendeleo, na sote tulikuwa tunafurahi. Mwezi uliopita alinipigia simu Padre Jovitus ambaye ndiye mjenzi na msimamizi mkuu wa shule ile, akifurahi juu ya kazi hiyo kubwa nzuri anayoifanya, na akasema nitakuja ile tuje niketi naye tuelezane tutakavyokuja kuiendeleza vizuri hiyo shule. Alikuwa anafurahi sana. Nimekutana na Father Jovitus juzi, alikuwa amekuja ametuma na vifaa vingine vya shule kwa jina la Padre Asterius. Alipokuja kunipa pole alikuwa amechoka. Aliyoyaongea nadhani nusu haikueleweka. Kitu alikuwa amechanganyikiwa. Alikuwa hajui tuendeje, kwa sababu ya karama na kazi kubwa aliyokuwa anaifanya pale. Asante sana. Umekuwa ua letu, umekuwa mfano. Unaondoka hapa duniani, lakini hautaondoka kamwe katika kumbukumbu za jimbo la Bukoba. Ni kama mapadri ambao wengine hatukuwaona, kama Padre Thomas Mayanja ambaye alifariki akiwa kijana, lakini wengi tumewasahau, lakini yule hatujamsahau mpaka kamwe. Na mapadri wengine akina Mechadis ambao wengine hawakumuona, lakini yuko katika kumbukumbu za kila mmoja. Na wewe utabaki katika kumbukumbu, utabaki pamoja nasi. Asante sana Padre Asterius, kwa sababu kwa muda wa mwaka mmoja ulipokuwa pale Ihungo, ambapo umekuwa pale Ishozi au Ngarama, umejionyesha uwezo wako. Ulikuwa una umakini mkubwa, unayejituma na unayewajibika. Tunakushukuru, tunakushukuru kwa sababu ni kazi kubwa ya mwaka mmoja, lakini kazi kubwa Sio tu kwa vitu ulivyovifanya, lakini kwa mfano wa kuigwa ambao umeuacha mbele yetu, kwa sababu wa umakini wako, uwajibikaji wako mzuri, uhusiano na watu na karama ya uongozi unayokuwa nayo. Na hiyo ndio tumekuwa nayo, na hiyo ndio tunayoifanya. Padre Asterius alifanya kwa moyo wake wote kazi yake ya utume, alifanya kazi yake kwa yote aliyoyafanya, na Mungu Mwenyezi tunamwombea ili aweze kumlaza mahali pema huko mbinguni, kwa sababu kila mara yuko pamoja nasi. Nilikuwa kwenye sherehe ya miaka 25 ya upadre wa Father Max. Padre Graciani aliniletea habari ya hii ajali. Alishindwa kulitamka. Akanipa simu akasema soma. Yalikuwa maneno mawili lakini ambayo yalikuwa magumu. Hamu ya sherehe iliisha. Nikawa kama nimechanganyikiwa. Walioniona waliona nimesimama nazunguka nazunguka, sijui nimwambie nani na nani. Nawashukuru mapadre, makamu wangu tulikuwa pale na mweka hazina. Tume sasa tuanze kupanga. Napenda kumshukuru kwa namna ya pekee mwenyekiti kwa halmashauri ya Muleba, Diwani Justus Magongo. Nilishindwa nitamwambiaje Tawinchi ujumbe huu. Nikamfikia akasema, wewe mpigie simu. Tukampigia, lakini tulishindwa kumwambia. Tukamwambia nusu ukweli. Tukasema walau polepole atakwenda anafahamu, kwa sababu pigo lilikuwa kubwa. Namshukuru vile vile kwa sababu aliendesha gari akamfuata mpaka kivukoni Busisi ili aweze kumleta, kwa sababu tuliogopa akija peke yake, ingawa najua ana nguvu ya moyo, lakini hali hii sikuwa nzuri. Ninamshukuru vile vile kwa sababu alituunganisha na mkuu wa mkoa ambaye alituunganisha na RMO pamoja na maaskari pamoja na mahakama, tukaweza kuondoa mwili Bukoba na kurudisha siku hiyo hiyo hapa Rubya. Tunawashukuru wote, na kupitia kwake nawashukuru wote ambao wametusaidia katika kazi hii ambayo haikuwa rahisi, ambayo haikuwa ngumu. Nilipofika mjini nilikuta mwili bado uko katika gari. Nilipofungua na kumwona, alikuwa ni Asterius yule yule, anafanana kama amelala na tabasamu lake. Nilijaribu kuongoza sala nikashindwa. Nilikumbuka mengi. Nakumbuka hata wakati wangu wa yubilei ya miaka 50, ndiye aliyekuwa mshenga wangu, ndiye aliyekuwa karibu nami katika vijilia. Baadaye nikachukua picha moja ambayo nilikuwa naye, hayuko katikati ya mimi na maaskofu wengine. Nilipoirusha kwa maaskofu wote wakasema jamani, jamani. Karibu maaskofu wote walitoa pole, na wengine wakapiga simu kama Askofu Damian Kiaruzi, kama Kardinali mteule Rugambwa amepiga simu ya kusema pole, Askofu Mkuu Novatus amepiga simu ya kusema pole, Askofu Niwemugizi amepiga simu ya kusema pole, na maaskofu wengine wote wametuma ujumbe wakisema pole, kwa sababu wote sio kitu cha kawaida, sio mshtuko wa kawaida. Asterius, tulikupenda sana. Kwa heri padre, kijana wetu, mchapakazi mwenye furaha na tabasamu, kipenzi cha vijana, mwajibikaji katika mambo ya kiroho na mambo ya kimwili, ya fedha na rasilimali. Tutaweka mwili wako ardhini, lakini tuko pamoja nawe kila mara. Utabaki sehemu ya jimbo la Bukoba.
Utabaki mioyoni mwetu, tutakukumbuka, tutakuenzi na kukuombea, tukijua kwamba siku moja tutakutana nawe huko mbinguni. Tawinchi na Mama Agnes na wanabumbile wote, pole sana. Padre Asterius, padre wa kwanza wa visiwa vya Bumbile, atabaki kama tunu na zawadi nzuri ya Bumbile kwa Mungu na kwa kanisa. Baba Askofu Rweyongeza, Baba Askofu Roma, mapadri, watao, waamini, pole sana. Mungu alitupa zawadi nzuri sana na sasa ameonelea airudishe kwake ili awe mwombezi wetu. Ninawashukuru nyote kwa kufika na kwa kuwa pamoja nasi. Ninawashukuru nyote ambao tulimpenda, ambao tulifanya kazi pamoja naye. Nilipomwekea mikono mwaka jana, sikudhania kwamba leo nitakuwa namwangushia udongo na kumwaga, lakini ndio hali halisi. Lakini we ndugu zangu, wazazi, mapadre, sote tuna majonzi, lakini tuwe na moyo mkuu, kwa sababu Mungu yuko hai. Mungu yuko hai. Mungu alitoa na Mungu ametoa, na sisi tutamfuata. Tuwe na nguvu, tuwe na imani, tuwe na matumaini. Pale alipotoa, akienda huko mbinguni atatuombea na itakuwa chimbuko ya mambo mengi mazuri zaidi na mambo mema zaidi, kwa sababu yeye aliyetoa ndiyo yeye aliyemchukua huyu mtoto wetu kipenzi, mtoto wetu ambaye tulimwona. Mpendwa Padre Asterius, tangulia mbele ya Bwana upate kile ulichokitamani daima, kama anavyosema Mtakatifu Paulo kwa Warumi sura ya 6 aya ya 5 mpaka ya 8. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa ufufuko wake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Wapendwa, tuendelee kumwombea mpendwa wetu, kijana wetu Padre Asterius Mutegeki, ili Mwenyezi Mungu mwenye huruma ampokee katika makao yake ya milele. Tuwaombee wazazi wake na sisi sote ambao tumeguswa kwa karibu na kifo hiki cha mtoto wetu, ili Mungu atupe nguvu ya kukipokea kwa imani. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Tumsifu Yesu